Mawaziri na makatibu wakuu, mawaziri, manaibu waziri, katibu mkuu na manaibu wake, kuna kuto kuelewana mpaka unaona kabisa hapa kuna hatari, kazi hazifanyiki, inabidi ubadilishe. Silipendi sana, na nataka niwaambie, nadhani hii itakuwa mara ya mwisho kutumia sababu hiyo kupangua wizara. Likijitokeza tena, ina maana hamuwezani na hamuwezi kufanya kazi. Kwa hiyo wote wawili mnaenda. Kama ni katibu mkuu na naibu wake, mtakwenda wote. Waziri na naibu wake mtakwenda wote. Naibu na waziri na katibu mkuu mtakwenda wote. Ina maana wizara imewashinda, hamwezi kufanya kazi. Sasa hili silipendi sana, kwa sababu itakuwa kama nawadekeza vile, mnagombana huko, hamuelewani huko, mimi tena nipangue, huyu haelewani, tupangue, mweke huyu, mtoe hapa, mweke. Silipendi sana. Nataka nikiwapanga mfanye kazi, sababu sioni sababu ya kugombana, sioni. Lakini Arusha tutaelezana kwa undani zaidi. Kwa hiyo hii siipendi sana, na nataka niseme kwamba ni mara yangu ya mwisho kupangua kwa sababu ya kutokuelewana, sababu sizielewi sababu zenu za kutokuelewana. Katika upangaji wa safu, Wizara ya Madini, Doto yupo? Yuko safari? Yuko naibu waziri. Yuko naibu waziri. Katika Wizara ya Madini, nakumbuka nilifanya au nilitoa ruhusa muda mrefu kumthibitisha katibu mtendaji wa Tume ya Madini, lakini mpaka leo naambiwa hajathibitishwa. Kwa hiyo nitumie jukwaa hili kutangaza kwamba namteua ndugu mhandisi Yahya Ismail Samamba kuwa katibu mtendaji wa Tume ya Madini. Kwa pale popote uthibitisho wake ulipokwama, basi ule umekufa, nimeteua upya kuwa katibu mtendaji wa Tume ya Madini. Baada ya kusema hayo, niwashukuru, niwatakie kazi njema. Mambo ni mengi, tutakwenda kuongea Arusha. Hapa tusimwage nini wanasema, tusimwage kuku kwenye mchele au mchele kwenye kuku? Mchele kwenye kuku. Haya, tutaumwaga Arusha. Nawatakia kazi njema, asanteni.
Asante sana Mheshimiwa Rais. Na sasa ni picha.